Watazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vimekuwa vikiruka vikilenga kuelimisha umma katika sekta nne ambazo EWURA inadhibiti: sekta ya petroli, sekta ya umeme, sekta ya maji safi na maji taka pamoja na gesi asilia. Leo tutakuwa pamoja na watu wengine ambao tumekuwa tukizungumza nao. Leo tutahojiana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya EWURA ndugu Haruna Masebu, ambaye yeye pamoja na mambo mengine ni mwanzilishi wa masuala ya udhibiti, lakini pia ni mwanzishi wa mamlaka ya udhibiti za huduma za nishati na maji EWURA. Karibu sana ndugu mkurugenzi mkuu.
Asante sana, shukrani.
Ya, pengine mkurugenzi mkuu, mara nyingi wewe ndio kiongozi wetu wa kutoa elimu, na tungeanza pengine kwa swali moja kwamba nini maana ya udhibiti na misingi yake, chimbuko lake la udhibiti ni nini?
Asante sana. Udhibiti ni uwekaji kupitia kwenye taasisi ya kiserikali wa mazingira mazuri ya uwekezaji na utoaji wa huduma kwa namna ambayo ni endelevu na kwa namna ambayo inatoa faida kwa watoa huduma na inawapa wanaochukua huduma wapate faida pia. Tuseme hivi kwamba mambo haya ambayo mamlaka za udhibiti zinafanya kama vile ambazo mamlaka kama EWURA, TCRA, SUMATRA, Tanzania Civil Aviation Authority, hii shughuli hizi huku nyuma zilikuwa zinafanywa na idara za serikali. Katika nchi nyingi ambazo hazina mfumo wa uchumi wa soko, masuala ambayo yanafanywa na EWURA na nini yanaweza kuwa yanafanywa na serikali. Katika nchi za kifalme na vile vile zinafanywa na mambo ya serikali. Lakini nchi ikishaamua kwamba sasa yenyewe inaenda kwenye uchumi wa soko kwa namna ambayo inataka watoa huduma watoe huduma kwa namna ambayo ni endelevu, wawe ni taasisi za umma au wawe ni asasi za kibinafsi, basi namna nzuri ya kufanya hiyo ni kwa kuwa na mamlaka huru za udhibiti. Ukiwa na mfumo ambao unafikiri kwamba ni mfumo wa soko huru wa soko, lakini bado unataka kufanya udhibiti kupitia kwenye idara ya serikali au kwa namna hiyo, utakwama mahali. Kwa mfano, moja ya misingi mikubwa ya udhibiti ni uwazi. Moja ya misingi mikubwa ya udhibiti ni ushirikishaji wa wadau. Sasa vitu kama hivi kwenye idara za serikali kawaida kama ilivyokuwa, pamoja na kwamba sasa hivi zinaanza kuwa kidogo zinashirikisha wadau, zina uwazi kidogo, lakini bado system ile ya kuwa na kujaribu kufanya mambo mengi yawe confidential yawe nini, au uamuzi wa mtu mmoja, mtu mwenye dhamana, inakuwa vigumu sana kuyafanya kwenye hivyo. Hata kama akifanyika vizuri, haileti raha au haileti amani kwa wawekezaji, hasa wawekezaji binafsi. Wanafikiria kwamba kama maamuzi yatakuwa yanafanywa na mtu mmoja, hata kama ana dhamana, hata kama ana hekima, huenda anakuwa anaweza asifanye vizuri. Kwa hiyo mfumo wa udhibiti ni mfumo ambao ni mzuri kwenye mfumo wa uchumi wa soko, ambapo serikali inaweza bado ikafuatilia kinachoendelea kwenye uchumi, lakini kwa namna ambayo ni endelevu. Kwa maana hiyo kwamba utakuta kwamba mdhibiti anajaribu kuangalia matakwa ya wawekezaji kwa upande mmoja na matakwa ya watumiaji huduma kwa namna ya pili.
Na pengine mkurugenzi mkuu, wewe umekuwa ndo mwanzilishi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA. Una miaka 8.
Ndio.
Umefanya mambo mengi katika sekta ya nishati, kwa maana kwamba petroli, umeme, gesi asilia na pamoja na maji safi na maji taka. Sasa pengine angetokea mtu kukuuliza kwamba ni kitu gani unaweza kujivunia katika hii miaka 8 ambacho umekifanya kitakuwa kinakuweka wewe maishani kila siku ikumbuke kwamba Bwana Haruna Masebu alifanya hiki katika udhibiti.
Kitu kikubwa ni kwamba nimeweza kusaidia serikali kuhitimisha lengo lake la kuwa na mfumo mpya wa udhibiti. Kuna kuwa na mambo mengi kwenye sera, ambapo unaweza kuwa na sera inataka hivi, sheria inataka hivi, lakini unaweza kukuta miaka 5 baadaye hiyo sera haijatekelezwa au haijatekelezwa vizuri. Lakini kwa kushiriki kwangu katika huu mfumo, sera ya udhibiti ya mwaka 1999 imeweza kutekelezwa vilivyo.
Tuna mfumo mpya wa udhibiti katika sekta za communications za EWURA na hapa. Kitu kingine tumeweza kuanzisha mamlaka ya EWURA. Tumeanzisha, imeweza kukidhi malengo yaliyowekwa kwenye sera, kwenye sekta tunazodhibiti na kwa namna ambayo ni endelevu. Tumeweza kujenga heshima kwenye hiki chombo kwamba kweli kinadhibiti kwa namna ambayo ina balance interest za watu wote. Halafu tatu, tumeweza kujenga heshima kwamba tunavyokwenda ni kielelezo cha namna ambavyo mamlaka za udhibiti zinabidi ziwe. Hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakifikiria tu kwamba kingekuja hivi. Kutokana na hiyo, sisi ni kimbilio la mamlaka nyingi katika Afrika zinakuja kujifunza kutoka kwetu. Sasa ukiwa na taasisi ambayo nchi zingine nyingi, iwe ni Kenya, iwe ni South Africa, iwe ni wapi, wanaona kwamba ili kujifunza na kujua mfumo wa udhibiti nenda Tanzania, hiyo ni kitu cha kujivunia sana. Yeah.
Okay. Pengine ni pamoja na vitu ambavyo mimi ni na Watanzania wangependa kufahamu. Wakati wa uanzishaji wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja, bulk procurement system, ni eneo ambalo mimi nilitegemea hutaliweza kulifikisha mpaka sasa. Pengine tupe siri, maana upinzani ulikuwa ni mkubwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali na wadau wa mafuta kwa ujumla. Ni siri gani ambayo ilifikia mpaka leo huu mfumo upo unaendelea na unaonekana utaendelea kubaki?
Ni mambo mengi. Kwanza ni kujua kwamba kila tunachofanya kilingane na sera na kifuate sheria. Pili, tushirikishe wadau kiasi kwamba uweze kujua unachofanya wadau wanasemaje, kwa sababu wadau wengine wanakuwa na utaalamu zaidi kuliko hata wewe, wanajua sekta. Na tatu, ukishakubaliana kwenye mfumo wa wadau na umeshaangalia kwamba mambo yatafanyika kitaalamu, ukishakuwa na hayo mazingira mawili, then inabidi sasa kuwe na sheria na taratibu ambazo serikali itaziweka na izikubali kuzifuatilia. Sisi tukawa na bahati kwamba kwa kweli tulikuwa na ushirikiano mkubwa sana na Wizara ya Nishati. Waziri wa Nishati alikuja akaeleza kwamba yuko committed, akatoa taratibu mwaka 2011. Waziri wa Nishati mwenyewe akasema kwamba tuko pamoja. Kutokana na ushirikiano tuliokuwa nao mzuri kati ya serikali na sisi, na kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba malengo ni kufanya nchi iweze kupata manufaa, na baada ya kujua kwamba tumeshirikisha wadau na sheria inatulinda, ikawa hakuna kurudi nyuma. Tukaenda polepole polepole na kufilisi hoja za kila mtu ambaye alikuwa anaupinga. Ukiwa unafanya mpango ambao ni mkubwa kama ule ambao ni mageuzi makubwa katika nchi, inabidi ujitayarishe kitaaluma, uwe na weledi wa kutosha wa kujibu hoja ambazo wale ambao hawaupendi wanaweza kazitoa. Sababu unaweza kuwa saa ingine una mfumo mzuri na unavyokwenda vizuri, lakini hapo katikati ukaletewa hoja zikaonekana umebabaika, hujui, basi ikaonekana kwamba mfumo mpya hauwezekani. Kwa hiyo siri ni kwamba tuliamua, tulifanya utafiti wa kutosha, tulienda taratibu kwa kufuata sera na sheria, na tulipata ushirikiano mkubwa sana wa waziri wa nishati. Ndio.
Leo katika kipindi chetu na vitabu viwili ambavyo kila kitabu nitakizungumzia kitakuwa na maswali yake. Tunaanza na kitabu ambacho kwa Kiingereza kimeandikwa Power Sector Reform and Regulation in Africa, na akasema unaweza kuchukua ni mfano kutoka Tanzania. Hii kitabu kimechapishwa na waadhiri wa chuo kikuu cha Cape Town, lakini katika ukurasa wa 80 mle ndani ukikiangalia kinaisifia sana Tanzania kwamba mifumo ya udhibiti ni bora Afrika. Sijui unaweza kuzungumziaje hilo, na hiki kitabu kilifikeje mpaka kikaandika EWURA kama ni moja ya taasisi ambazo ziko bora barani Afrika?
Hapana, waliandika sio moja ya taasisi, ni kwamba ni bora kuliko zote zilizoshiriki kwenye hiyo.
Okay.
Sasa ilivyokuwa ni kwamba katika haya mambo ni vizuri kujilinganisha. Unaweza ukafikiri wewe ni mzuri, lakini wenzio wasifikirie hivyo. Kwa hiyo mkilinganishana ndio unaweza ukajua kama ni hivi. Kilichotokea ni kwamba nchi nyingi za Afrika zilianzisha mamlaka za udhibiti hasa kwenye sekta ya umeme kwenye miaka 1997. Sisi tumechelewa kidogo tukaanzisha 2006. Lakini tulivyoanzisha kukawa na wasomi hawa wa Cape Town ambao ni katika Afrika, Cape Town University ndio number 1. Wakawa wanafanya hivi kuangalia ni mfumo upi na namna gani ambapo tunaweza tukajifunza kutoka nchi moja hadi nyingine.
Kwa hiyo wakachagua nchi sita ambazo hata kwa kuanzia zilikuwa ni katika nchi bora sita. Kenya, Uganda, Tanzania na Zambia na Ghana
Yeah, Namibia.
na Namibia. Kwa hiyo tukaenda sasa kwenda kutembea, mnakaa wiki moja katika nchi, mnakutana na wadau wote, watu wa sekta binafsi, mnakutana na mawaziri, mnakutana na waandishi habari, mnakutana na watumiaji wa kawaida, wanaonaje kuhusu mfumo wa udhibiti, wanauliza na mnavyofanya maamuzi, kuangalia kama wote mnafuata misingi ya udhibiti, best practices. Kwa hiyo nchi zote zilitembelewa na wadau wote walitembelewa, na wadau wote wana mawazo tofauti. Wawekezaji wako wa kimataifa, wawekezaji wako ni taasisi za umma, watumiaji wako wakubwa wa umeme, watumiaji wako moja moja. Kwa hiyo spectrum yote iliangaliwa na waandishi wa habari na kila nchi. Baada ya hapo sasa ndio wakaangalia vigezo kwamba ukiangalia kama best practices, ili mamlaka ya udhibiti ionekane kwamba ni mamlaka bora ya kiudhibiti, iwe na checklist hii 1 2 3 4 5 6. Sisi kwenye kila moja tulikuwa tupo, wengine walikuwa na hizi, wengine walikuwa na hizi, hawana hizi, sisi tukawa tupo. Na kuna mifumo mingine ambayo kwamba ni Tanzania tu imeanzisha na ni unique. Ndio maana kwenye huu ukurasa wa 80 ni kweli wakasema kwamba kwa kweli kwa mfumo iliyopo ya udhibiti Tanzania ni namba moja. Sasa baada ya kuona hivyo, ndio maana nikwambia nchi zingine sasa baada ya kuona hii zinakuja hapa, imekuwa kama Meka, wanakuja kujifunza tulivyoweza kubalance namna gani tunaweza kuanzisha mamlaka nzuri kwenye hali ambapo kawaida kuna upinzani wa kisiasa, kuna nini na mambo, watu wengine wanafuata mambo ya zamani, lakini ndio tunavyokwenda hivyo. Kwa hiyo ni kweli na Cape Town University sio peke yao waliosema hivi, kwa sababu kuna wakati na watu wa European Union walifanya utafiti wa mamlaka za umeme za Afrika nzima. Sasa haikuwa sita bora, ilikuwa ni zote tu za nchi za Kifaransa, za nchi za Kiarabu. Wakaangalia vigezo mbalimbali, na matokeo ya kule tena ikawa kwamba EWURA tuko sawa sawa. Sheria yetu ilianzishwa vizuri na sheria tunaifuata vizuri na tuna weledi wa kutosha. Unajua, unaweza ukawa na sheria nzuri lakini katika utekelezaji wake ukawa labda una sita sita, unaogopa au unafuata mkumbo wa kisiasa, usiweze kuwa na impact. Sisi ilikuwa ni kwamba sheria ni nzuri na tumeweza kutekeleza vizuri. Ndio.
Asante sana. Sasa nitakuja kwenye kitabu cha pili. Leo tunazungumzia pamoja na mambo mengine kitabu. Hiki kitabu kimeandikwa na niseme msomi aliye wa kiwango cha juu, Profesa Mark Mwandosya. Nitataka utusaidie Watanzania vitu viwili. Moja, Mwandosya katika kitabu hiki Prof anasema anaonekana ni mmoja wa waanzilishi ya masuala ya udhibiti. Sasa tutaomba utupe hata historia, sababu anakutaja nawe kwamba mlianzisha udhibiti. Sasa pengine kwa faida ya Watanzania isionekane tu kwamba wewe ni umebobea kuinyanyua EWURA, labda utuambie Watanzania huu uzoefu wa udhibiti ulianzia wapi? Swali la kwanza.
Asante sana. Ni kweli Profesa Mwandosya ni msomi kwelikweli, ni msomi, professor of electrical engineering. Kwenye mada hiyo ameiweza. Profesa Mwandosya amekuwa kwenye utumishi wa umma akiwa ni ndio commissioner wa kwanza wa energy, akawa katibu mkuu wa energy, akawa katibu mkuu wa maji na energy, akawa waziri wa communications na ni waziri wa maji pia, na sasa hivi ni uko ofisi ya rais. Kwa ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana, amekuwa mkuu wa bodi za TPDC na vitu kama hivyo. Sasa ukimwona mtu ambaye ni msomi na ni mwanasiasa anaandika kitu hivi, unampa hongera, kwa sababu wengi wanajua vitu vingi, lakini sio wengi wanaweza kupata nafasi ya kuviandika hivyo. Profesa ameandika kitabu kizuri, na hiki kitabu kwa kweli nilikuwa nafikiria kwa sababu amekiandika kwenye Kiswahili, wananchi wengi zaidi hasa decision makers ambao wanataka kujua udhibiti waweze kukichukua na kukisoma. Profesa Mwandosya katika shughuli zake alizokwenda hivyo, kama nilivyosema, alikuwa tena commissioner PSRC, alikuwa ni commissioner kwenye Tume ya Rais ya Kurekebisha Mashirika ya Umma, na wale ndio walikuwa na jukumu la kuanzisha mamlaka za udhibiti. Walitengeneza draft sheria ikaenda cabinet, baadaye ikaja kwa sheria ya nchi. Kwa hiyo alishiriki kwa maana hiyo kutoka kwenye sera kwenda kwenye sheria.
Wa mwaka 2000 nafikiri akaja kuwa akawa waziri. Alipokuwa waziri, na mimi wakati ule ndio tunajaribu kuzipeleka zile sheria kwenye kamati ya bunge na vitu kama hivyo. Alishiriki kwa hiyo katika kusimamia kama waziri sasa mamlaka sheria za TCRA, TCA na TCAA na SUMATRA. Baada ya muda kwenye serikali iliyofuatia akawa waziri wa maji. Alipokuja kuwa waziri wa maji akakuta tena tuko EWURA, kwa hiyo akawa tena anatusimamia EWURA. Kwa hiyo kwa maana hiyo alipata nafasi ya kuzijua mamlaka zote. Amejua za communications akiwa waziri, amekuwa EWURA akiwa waziri wa maji. Kwa hiyo na baadaye baada ya kusomi amezunguka, ameangalia nchi, ndio amekuja na kitabu hiki ili anayoyajua yeye na wengine wayajue. Si lazima upitie kote huko alikopitia ili uweze kujua hicho. Kwa hiyo hii ni kurahisisha kwa wananchi waweze kujua hivi, na ningependa kwa kweli wa hasa decision makers, waheshimiwa wabunge wa serikalini, mawaziri, makatibu wakuu wengi tu, wawekezaji na watumiaji huduma waweze kusoma hii, waweze kusoma hiki kitabu. Kwa hiyo ni kweli ametoa mchango mkubwa sana na namvulia kofia kwa kuandika kitabu. Tumekubaliana naye atanisimamia kwa sababu ni profesa, na mimi najaribu kuandika kitabu pia kueleza mafanikio na matatizo tuliyopata kwenye sekta hizi ambazo EWURA tunazisimamia.
Yeah.
Yeah.
Katika sura ya 8 ya kitabu hiki Profesa Mwandosya amezungumza uhusiano kati ya serikali na udhibiti. Na kwa uelewa wangu jinsi nilivyokisoma na watu wa Tanzania wanaweza kukipata na wakakisoma. Katika mawasiliano kuna kitu kinaitwa government intrusivity kwa Kiingereza, kwamba serikali haitakiwi kumwingilia mdhibiti. Na yeye amezungumza hili. Sasa kwa kuwa wewe na Mwandosya mna uzoefu wa udhibiti, pengine hebu wafafanulie Watanzania hiyo ina maana gani?
Ni kama nilivyoanza kusema mwanzoni, hizi shughuli zinazofanywa na mamlaka kama EWURA na TCRA zilikuwa zinafanywa na serikali, na katika nchi zingine pia ambazo hazina mfumo wa soko zinafanywa na serikali. Kwa hiyo unapoanzisha mfumo ambapo sasa shughuli ambazo zilikuwa zamani zinafanywa na idara za serikali zifanywe na mamlaka huru, wale waliokuwa wanafanya shughuli zile wanakuwa saa nyingine wanachukua muda kujua kwamba hali iko tofauti. Hilo la kwanza. Lakini bahati nzuri sasa ni kwamba sheria zinazoanzisha hizi mamlaka na sheria za kwenye sekta, kuna sheria ya umeme, sheria ya petroli, sheria ya maji. Hizi sheria kwa kujua kwamba kweli kuna watu wanaweza kujua kwamba sasa mfumo unabadilika, sio kwamba sasa ni idara, ni taasisi huru. Sheria zile zimeweka kabisa mipangilio. Waziri na wizara itafanya 1 2 3 4 5. Mamlaka zitafanya 1 2 3 4 5. Ilikuwa na mipaka kabisa kwamba huyo afanye hivi, huyo afanye hivi. Na mara nyingi kwa mfano sera na usimamizi wa jumla ni wa wizara, udhibiti ni wa mamlaka. Hiyo iko kwenye hizo sheria, iwe ni sheria ya umeme, iwe ni sheria hivi. Lakini kama unavyosema, kwa sababu watu wengi wanakuwa saa nyingine hawajajua au wanachukua muda kujua, unaweza ukafikiri, unaweza kukuta labda mtu wa mamlaka ya udhibiti anataka kuzungumza mambo ya sera ambapo si sahihi, lakini serikali nayo wanataka kufanya kazi za udhibiti, si sahihi, kwa sababu sera zimeshatenganisha hiyo. Kwa hiyo Waziri Mwandosya ameona hayo mambo na ameandika vizuri kwenye kitabu. Sasa kitu kishia kuandika kwenye kitabu ni confirmation kabisa kwamba kweli haya mambo yapo na yalikuwepo. Yalikuwepo hasa kwenye masuala ya uwekezaji kwenye sekta ya gesi kama alivyoeleza pale, lakini tunapozidi kwenda mbele tunafikiri kwamba uelewa unazidi kuwa mkubwa. Unajua, unaweza ukawa una binti yako au unakuwa na kijana wako umemlea ni mwanao, akishaoa saa ingine unasahau kwamba bado unafikiri kwamba bado ni mtoto. Kuna vitu vingine inabidi umwachie kwamba ni nyumba yake ni nyumba yake, lakini yule mtoto lazima ajue siku zote kwamba yeye ni baba na unafuata hivi. Kwa sisi tulichofanya yule kwamba kila wakati tunajua sera na tunaifuata sera ilivyo. Kila wakati tunaheshimu huo mgawanyiko, kila wakati tunafuata sheria, hatuvuki madaraka tuliyopewa. Lakini tukimwona mtu mwingine anajaribu kuvuka hivi, tunamkumbusha tu, mzee, labda hebu angalia kidogo.
Ya, pengine niulize swala la kiuchokozi mkurugenzi mkuu kwamba mimi naelewa kwamba unafuata sana sheria inasema nini. Lakini baadhi ya watu wanadhani wewe una kiburi kwamba huwa huambiliki.
Ikishafikia swala la udhibiti, mara nyingi unajitetea sana na kitabu cha sheria kinasemaje, sera inasemaje, unalizungumzeje?
Nikwambie kitu, wale ambao wameonekana labda wanajua sheria inasema hivi na inabidi waifuate, lakini wakataka waonekane ni watoto wazuri matokeo yake ni kwamba mwisho wa yote walichokuwa nakifanya hakikufanywa vizuri, na mwisho wa yote bado utabanwa kwamba hukufuata sheria. Kwa hiyo watu mawili, ukijifanya wewe mtoto mzuri utaharibu, kwa sababu sheria haitaki ufanye hivyo. Unakuta ukiwa kwenye msimamo ambapo unafuata sheria na unaona kama zinaendana na uweledi, ni vizuri kusimamia kwenye sheria na uweledi. Kuna swala, mfano swala moja nizungumzie. Kulikuwa na unaweza ukawa unasimamia sera lakini na sheria, lakini unaweza kuona kwamba saa nyingine sera na sheria kwa mazingira yaliyopo maybe si sahihi. Unachotakiwa kufanya sio kuvuka ukatekeleza watu wanachotaka, ni kuiambia serikali kwamba katika mazingira haya badilisha hii sheria ili ilingane na maendeleo ya sasa. Kulikuwa na wakati sheria ya umeme ilikuwa inazungumza kwamba kampuni yote ambayo imeingia hapa na ikiwa na mkataba wa serikali aidha miaka 2 au 3, ikishaingia hapa huo mkataba wa muda mfupi ukiisha, basi isipewe tena leseni mpaka miaka 5 ipite. Hapo katikati ikaja kampuni ilikuwa inaitwa Thomas. Ilipokuja kampuni ya Thomas ikaja na proposal kwamba inataka ipewe leseni, na kukawa na shinikizo kwamba ipewe leseni. Tukasema hapana, tunataka umeme uje, na sheria inasema hapana mpaka miaka 5. Uelewi mazingira ya huko kusini. Nikamwambia sasa tunaelewa mazingira, tuipeleke hii amendment bungeni wiki inayokuja. Kwa hiyo wakapeleka amendment bungeni, wakakatoa hicho kipengele. Sasa sisi tukatoa hiyo leseni kwa Thomas. Kwa hiyo unakuta ni kwamba katika mazingira haya ningesema tu kwamba kwa kweli katika hali kwa kweli wacha tutoe, ingeonekana kwamba umekiuka taratibu. Lakini na bado hiyo sheria bado ingekuwepo, ingekuja kumkwaza mtu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo ninachokusema ni kwamba kujaribu kuwa mtoto mzuri, baadaye unakuja kuwa umebweteka na hufanyi vizuri ulichofanya. Huwa naangalia background kwenye mfano kwenye mambo ya sekta ya mipango miji. Kwenye sekta ya mipango miji kuna taratibu na sheria na mipango ya miji, lakini kwenye baadhi ya miji baadhi ya wanaosimamia mipango miji wanakuwa wanajaribu kuwa watoto wazuri, wanafuata wanachosema meya. Ilikuwa ni matumizi yao haya, yanakuwa haya, anasema ndio mzee, anabadilisha. Saa ingine yeye anabadilisha, matokeo yake unaona miji yetu haijakaa vizuri. Kwa hiyo ile kujaribu kuwa mtoto mzuri leo na kesho, mwisho wa yote ufanye vizuri. Kama unaona sheria inakukwaza na sera inakukwaza, iambie serikali, na serikali ikisikia itafanya marekebisho, lakini wakati wote kila unachofanya lazima kiendane na sheria.
Asante sana mkurugenzi mkuu. Pengine tuje, tuna hivi karibuni kuna ushirika wa wadhibiti wa Marekani. Waliingia mkataba na EWURA.
Ndio.
Sasa pengine kwa faida ya watazamaji wa Tanzania, je, hiyo ina maana gani kwa Tanzania?
Ndio.
Na kwa nini walikuja EWURA?
Tuseme tu kwamba mazingira yaliyopo ni kwamba serikali ya Tanzania imekuwa ni moja kati ya nchi sita ambazo Rais wa Marekani Mheshimiwa Barack Obama amesema atajaribu kuzisaidia kwa mfumo unaitwa Powering Africa. Sasa huo mfumo wa Powering Africa pamoja na mambo mengi mengine unajenga mazingira mazuri ya uwekezaji katika nchi ambazo zimechaguliwa, na moja kati ya vigezo vya kufanya mazingira mazuri ni kuwa na mfumo mzuri wa udhibiti. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kwenye huo msaada kwa Tanzania ni kufanya EWURA tuwe na uhusiano na NARUC ambayo ni umoja wa wadhibiti wa Marekani. Kwa maana kwamba wataangalia tunachofanya, na kama nilivyosema ni vizuri kila wakati, hata kama unafikiri unajua, wenzako wakuangalie na kushauri. Kwa hiyo tumewekeana mikataba hiyo kwamba watakuwa wanajaribu kuangalia tunachofanya na watatoa nafasi kwa watu wa kwetu waweze kwenda kujifunza wako Marekani. Marekani ndio nchi ya kwanza kuwa na udhibiti miaka yote, imekuwa na udhibiti kwa miaka 200 na kitu. Sisi hata miaka 10 haijafika, wao 200 wanafanya hivi, wameweka mazingira kwa kuwa na mfumo ambao ni mzuri, na ni vizuri sisi kama wadhibiti ambao tunafikiri kwamba tuko world class tukajikompea na wao.
Walikuja hapa wakapitia mambo ya kwetu na tukawa tuna dialogue, tuna compare notes kimoja baada ya nyingine. Sisi tukafanya presentations, tukafanya presentations na wakafanya presentations. Kimsingi wakasemaje, mbona kama vile kila kitu kiko sawa? Nikamwambia ndio, pamoja kwamba kila kitu kiko sawa, sisi hatuna ile benefit moja kwamba hatujawa na uzoefu wa miaka mingi, mazingira ya uchumi na ya kisiasa kidogo ni tofauti, na ndio pole pole tunaweza kwenye mchumba wa soko, uwazi unazidi kuwa mwingi, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushirikiano huu wa kwetu na NARUC utatunufaisha zaidi, utatunoa zaidi.
Nashukuru sana mkurugenzi mkuu, na hapa ndio tumefikia mwisho.
Asante sana.
Nadhani Watanzania wamekusikia, wamekuelewa. Ndugu watazamaji, na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, ambapo tumesikiliza mengi kutoka kwa mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, Bwana Haruna Masebu. Hadi hapo siku nyingine, karibuni tutakapokuwa na kipindi cha EWURA na Uchumi. Asanteni sana.